Kwa hiyo unataka nini wewe mama?
Nataka penzi.
Mama!
Penzi limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawala mawazo, wala nataka nimuone yeye tu na anipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu moyo. Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe.
Mama, mbona hujalala mpaka saizi?
Mwanangu, ndoto.
Ndoto? Hiyo ndoto inahusu nini mpaka inakufanya ukose usingizi hadi saizi?
Ni ndoto tu mwanangu, tuachane nayo tu, tulale.
Penzi limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawala mawazo, wala nataka nimuone yeye tu na anipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu
Mama, mama, mama,
moyo.
Be mwanangu.
una shida gani siku hizi? Mbona umebadilika sana? Yaani umekuwa ni mtu wa mawazo, kila nikikuona umekaa unafikiria, yaani kana kwamba kuna kitu kizito kinaishughulisha akili yako. Hebu niambie, una tatizo gani mamangu?
Amna mwanangu, hakuna kitu chochote kinachonisumbua, labda ni utu uzima tu. Vipi, ushapika?
Nimeshapika, nimeamka asubuhi, nimekosha vyombo, shapika chai, kila kitu kiko safi. Nimekuja kuchukua tu tukanywe chai.
Haya basi, usijali binti yangu, nakuja, tangulia.
Ah, sawa.
Inabidi nifanye jambo. Inabidi nimwambie kama nampenda, lakini atanielewa kweli? Tutajuana huko huko.
Wewe unataka kuchekesha watu wewe. Wewe wa kuimba mziki wewe.
Kwa hiyo mwanangu unanipinga, unanikataa sio? Kwa sikiliza mwanangu, nikupangilie ndonga. Unajua mimi kisikanga daga mchanga nini ile mimi nabaruza kilo mbaya. Mimi kuhusu michano nini? Hapa mbona ndo nyumbani kwao babu.
Hebu nipe.
Tulia sasa, ngoja nikupigie pafu.
Jana umeiba ugali nimekuachia. Leo umeiba bwabwa sitokuachia. Hasa kuna ubwabwa umo. Kuna ubwabwa umo. Kuna ubwabwa umo. Kuna ubwabwa umo. Nauliza kuna ubwabwa umo. Kuna ubwabwa umo. Kuna ubwabwa umo. Kuna ubwabwa umo.
Mwanangu sema hii ina kitu.
Ha? Asa wewe ulikuwa unachukulia poa. Mimi mbona kuhusu muziki hapa haina mbanga mwanangu. Tena sasa hivi nilipofikia hapa nataka nitafute maproducer wakubwa wakubwa wale wanaogongea ngoma kina Diamond, kina nani, kina Dayo. Unajua ndo nataka niwaletee sasa muziki ya kitofauti.
Da, sema nini mwanangu? Mimi mwanzoni ulipokuwa unanipangilia kwamba unaimba, unachana, yani nikaona kama unanizingua unajua. Nasema sasa hivi mimi mwanangu naamini. Sasa wewe kuhusu mambo ya studio sio na nini, wewe wala usiwaze. Mimi na mwanangu huyo wa kuitwa Batazari.
Shemeji, na shida na mara moja.
Kamsikilize.
Au sio?
Sema nini? Hiyo niachie sasa hiyo bana.
Wewe mwanangu naye jishikilie. Yaani bange unatuuzia mwenyewe alafu hii unaitamani.
Sasa wewe unaenda kupiga story na mtoto mzuri hapo, hiyo utaikuta tu mwanangu.
Wasema sio kweli mwanangu.
Vitu kuelewana tu utakikuta.
Kwani kikuachiaga chuma unaikili hiyo.
Sasa shamba hiki kinawekwa.
Vipi shemlake? Kuna mtu kafa?
Nafikiri nini shemeji? Kasio mambo ya ndugu yako ya kuhusu ulevi.
Sawa, kafanyaje? Wewe kama kalewa mpaka kafa uniambie. Si unajua sasa hivi hakuna habari za kufumbana fumbana macho. Hayo mambo ya kufumbana fumbana macho zamani ujue. Mtu anakufa na mtu anafichwa fichwa, sio na malaria, sijui kazimia. Wewe kama kadanja niambie.
Yaani sasa hivi ndugu yako ndo amekuwa mlevi kupindukia. Jana amelewa akarudi nyumbani amezima na wamemleta kwenye toroli. Ni fedha gani hizi shemeji?
Kama hivyo anazingua.
Kwa hiyo ndio hiyo shemeji. Nimekuja nije kukuambia tabia za ndugu yako. Maana mimi nimeongea naye mpaka nimechoka. Sasa mwambie ndugu yako akiendelea mimi nitaondoka.
Mimi nimekusoma. Na hiyo misondo nini unaonipangilia mimi nimekukeshi vizuri tu. Kwa mimi nitazungumza naye na kila kitu na imani atanielewa. Afu ule mimi namudu. Mimi namkaanga makofi mwenyewe namrekebisha anakaa katika mstari.
Sawa shemeji, kama utafanya hivyo mimi nitashukuru.
Baridi haikatai, wewe nenda kapumzike tu. Karibu. Oe babu, si nimekwambia karibu, inakuwaje unagonga gonga milango kama madufu babu? Karibu, kama hutaki tembea.
Gozi, mambo?
Umekuja kufuata nini hapa? Naongea na wewe, umekuja kufuata nini hapa? Wewe ujue usitaki tuchanganyane ujue. Nishakuona unaanza kunizoea mama. Afu haya mambo ujue mimi nishawahi kukwambia, kaa mbali na mimi. Kwa hizi habari za kufuatana fatana kama chura, kama mkia, oya wewe babu, mimi si maindishi ujue. Usitaki kusababisha mimi nifanye jambo ambalo litakuja kukufanya unichukie maisha yako yote. Sijui unanielewa. Kaa mbali na mimi.
Jamani Gozi, usitumie hasira. Nisikilize kwanza. Toka siku ile tuliyofanya lile tendo, kwa upande wangu mimi yani kama imeniharibu kisaikolojia. Huwezi amini Gozi, kila ninachokifanya kwangu hakiendi, na kuwaza wewe na kufikiria wewe. Sasa hivi hata nikilala na kuota wewe. Kiukweli toka usichana mpaka umri huu sijai kukutana na kijana kama wewe. Kiukweli unanivuruga. Yaani una utamu wa peke yako. Gozi, naumia. Nateseka kwa ajili yako. Please, naomba nikubalie. Mimi nakupenda.
Hii? Huyu mama mbona kama toinyo? Unaongea vitu gani wewe? Mbona kama unaongea ushubwada? Yaani wewe kuanzia ujana wako mpaka umri huu unataka kuniambia kwamba show zote mbovu yani. Unakutana na ngolo wanje tu, unakutana na ile ushubwada, sio vipi? Wewe usiniletee pigo hizo ujue. Sitaki kunizoea kihivyo. Mimi nimeshakwambia wewe ni mkwe wangu. Mimi naruka na mwanao, tuliza. Sawa? Fanya kama hakijatokea kitu. Fanya kama hatujuani. Si unanielewa? Tuheshimiane. Sasa kama hutaki tuheshimiane, basi kuna kitu unakitafuta. Sasa usinishawishi. Usinishawishi mama yangu mimi nifanye vitu ambavyo vitakuwa havifai wala havistahili katika jamii. Wewe kama unahitaji unichukie utanichukia. Na kama unahitaji tuelewane, tuheshimiane, tutaheshimiana. Mimi sijakuita uje kuniwangia ujue. Sijakualika uje kwangu na makaniki nini uje kunivulia nguo na nini uniletee habari sio, sijakualika. Umejichanganya, umeingia kwenye 18 za muuni, kibampani, kiuni, kisela, haina vanga, mimi nimetuliza bora. Sawa. Kwa hiyo fanya kama akijatokea kitu. Mimi nampenda sana binti yako, kitu ambacho usichokijua.
Eti unasema unampenda binti yangu. Ungekuwa unampenda binti yangu ungemsaliti? Unacheka eh? Unajua mwenyewe ulichokifanya. Ndio maana unacheka. Nimekuona kwa macho yangu mwenyewe mawili kule kwenye kijiwe chenu cha bangi. Uko na binti unamtongoza kwa macho yangu, nimekuona. Unataka nikamwambie? Nikamwambie?
Unajua kwa nini nacheka wewe mama? Naona kama unajitekenya mwenyewe yani. Kwa sababu huyo mtu ambaye unaomzungumzia alokuja kijiweni, mimi sio mpenzi wangu. Na haina maana kwamba mimi pale nilikuwa namtongoza. Yule ni shemeji yangu na vitu tulivyokuwa tunazungumza pale ni vya kawaida sana. Kwa hiyo hata wewe ukisema unaenda kumwambia wewe Vai, hakuna chochote kitakachobadilika. Kwa sababu Vai anajua mchongo wote, anamjua yule mwanamke na anamjua huyo mtu wake ni yupi. Sawa. Kwa hiyo kama ni hivyo tu, nenda kamwambie Vai, au una jambo lingine? Kama una jambo lingine tembea. Oya tembea basi, usitaki tutafutiane mazuna saa hizi hapa. Wewe vipi wewe? Chula wa kike.
Ah, mwanampotevu. Mimi nilijua hilo. Unafikiri nilikuwa sijui? Najua kabisa maskini akipata makalio uliambwata ndo wewe. Maana ulivyofanikiwa tu jitotolo. Shoga yangu, vyo vyote ulivyonikabidhi siku ile, eh? Ungekuja sasa kunipa hata asante, hamna. Ndio umetokomea tokome kwenda mwana kwenda. Ah, sio vizuri hivyo ndugu yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh?
Shoga yangu, wewe hujui tu kilichonikuta.
Kimekukuta nini?
Nimeenda dada yangu, nimefanya kama ulivyonielekeza, lakini cha kushangaza nimemkuta yule kaka yuko macho tena ananiangalia ninachokifanya. Matokeo yake nimejizalilisha tu, sijaambulia kufanya kitu chochote.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Kwanza huo usemi wako peke yake ushanivunja nguvu. Ulienda saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4. Saa 4 nani anaolala saa 4? Lakini kwa nini hukutaka kunielewa? Nimerudia pale mara mbili mbili. Shoga yangu, yashikilie. Ndugu yangu, zingatia. Mama wewe, usisahau. Mimi tena sisahau.
Ukiniambia geuka huko, nageuka nikigeuka. Ah, ndio umegeuka hivyo. Nilikwambia mimi uende saa 4. Saa 4 saa 5 mtoto mdogo anaenda. Wewe una akili timamu wewe? Unaenda mida ya wanga 8 9 10 zidi 10. Unakuta mtu anaota zile njozi mbaya mbaya, wewe ndio unamaliza vitu vyako. Wewe unaenda mtu ndo kwanza hata kuoga hajaenda kuoga eti saa 4. Ah, nikwambie kitu shoga yangu. Wala usizoofu ndugu yangu. Kuna jambo lingine nataka nilifanye. Tena hilo ni kiboko. Nataka nikomeshe kabisa. Yaani nikate mzizi wa fitina. Kwishi nei. Unasemaje?
Dada, unamaanisha kwamba niendelee na haya mambo tena? Hapana, mimi sitaki tena. Yaani ndio sitaki tena kabisa. Tena light kama ningejua kama ukifanya kile kitu kinakutokea kitu kama kilichonitokea, nisingefanya tena. Labda ungenisaidia jambo lile la pesa ambalo ukienda dukani tu na buku unarudi na mahela kama yote. Hilo ndio ungenisaidia dada yangu.
Yaani katika ndazimu machizi ndo wewe wa kwanza nakuona duniani. Unaacha kulalamika pale ulipojikwaa, unalalamikia ulipoanguka. Hivyo una akili timamu wewe? Hili limekushinda. Ile unaolitaka ndo utaliweza. Sasa hilo ndo uliwezi kabisa. Jicho langu litia mchanga, mimi nakwambia. Uliwezi. Sijui umenielewa? We kama umeshindwa nenda. Na ninavyokuambia kabisa, sitaki tena urudi hapa kuja kuniambia sijui dada mwenzio nyonyo nyonyo. Nenda.
Dada basi inatosha. Yasifike mbali huko. Basi ngoja tu mimi niende. Na kipovu limekutoka dada yangu. Mimi nitarudi tena kwa wakati mwingine. Siku njema bwana.
Thanks baby. Kiukweli leo nimeenjoy sana.
Usijali. Ndio jukumu langu kufanya uenjoy kila siku. Nichukulie sigara yangu.
Baby. Siku moja moja basi wewe unapumzika. Kwa kila siku. Hivi kwa siku ya leo umevuta sigara ngapi?
Hata pakti halijafika.
Basi mara moja moja wewe unapumzika. Okay. Baby, mimi nataka kuondoka. Maana mamangu sasa atakuwa ananitafuta. Si unamjua yule bi mkubwa mcharuko eh?
Kwa nini siku zote huwa unakosa muda wa kutosha kukaa na mimi? Yaani kidogo tu unasema unataka kuondoka. Hali ya kuwa mimi na wewe tunavyokutana tunatakiwa tujiunge kifurushi cha maana, kifurushi cha kueleweka, ili hata unavyoondoka nisikumisi kwa muda mfupi.
Kiukweli hata mimi mwenyewe hii hali imenichosha. Natamani hata nitoroke nyumbani nije tuishi wote pamoja hapa.
Okay. Basi ngoja nikuruhusu. Hata hivyo muda umeenda sana. Usije ukakutana na vibaka bure, si unajua.
Basi poa, ngoja mimi niondoke.
Okay, bye.
Bye. Penda.
Penda pia. Wewe Chula, umefuata nini hapa? Na ni nani amekuruhusu kuingia ndani kwangu?
Gozi, taratibu basi.
Unasemaje wewe?
Mi najua wewe ni mtu ambaye ulikuwa unanitaka muda mrefu sana, Na kwa kipindi chote hicho ulichokuwa umeniona nipo kimya, nilikuwa nakufikiria. So nimejitafakari, leo ndo nimeamua nije kukutunuku. Uwezi.
Hivi wewe unasema kwamba mimi nilishawahi kukutaka wewe. Unafika muda gani mpaka sasa hivi?
Almost kama miezi 6 au 7.
Sasa wewe una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo unataka kusema kwamba miezi 6 au 7 mimi nakaa na kusubiria wewe tu? Yaani nikae miezi yote hiyo mimi nakaa na kusubiria wewe unipe jibu langu. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Wewe sikia babu. Mimi mwenyewe siku ya leo yani siko sawa kabisa, nimevurugwa, kuna vitu vinanichanganya. Kwa hiyo sitaki malowani yangu nikushushie wewe. Sijui unanielewa eh? Alafu isitoshe mimi nina appointment na demu wangu. Muda wote anatia maguu hapa, kwa hiyo sitaki kuniharibia. Fungasha vilago vyako utembee.
Hii jamani.
Oya wewe. Fungasha vilago vyako utembee. Alafu oya mimi ujue kichwa changu kina wadudu ujue. Kwa hiyo usitake kuwatimua.
Mwangalie kwanza sura yake ilivyompalama. Baba una haya wewe? Wewe ndio kumdanganya mtoto wangu, oh nakupenda sana, sijui sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Na huyo aliyekuwa ndani ni nani?
Wewe mama unazungumza kitu gani? Mbona sikusomi? Mbona kama vile unaniletea mbanga yani, naona ile unachokisema sikodoi.
Mwanamume aliyekuwa hana haya, mwanamume malaya, huwa anakuwa na ujasiri wa kumjibu mama mkwe wake aliyekuwepo mbele wakati kitu ninachoongea ni cha ukweli. Haya, na wewe na kitaulo hicho unataka kutuambia nini? Kwamba hujafanya? Kwa hiyo mwanamke huyu ndani ulikuwa unafanya naye nini? Vai, asikuchanganye akili huyu mwanamume. Nishakwambia kila siku huyu mwanamume hakufai. Nenda ndani kamwangalia huyo mwanamume unayemwamini siku zote. Na nakwambiaga kila siku huyu mwanamume hajatulia, wewe hutaki kusikia. Haya, nenda ndani. Nenda kaangalia mambo anayokufanyia.
Dada, samahani. Najua unijui, sikujui. Ila mimi sina makosa wala wewe una makosa. Mwenye makosa huyu kivuruge aliyoamua kutuchanganya. Hivyo basi, naomba niondoke, nisije kuwa kikwazo kwa hichi ambacho kinachoendelea.
Tulia, tulia, kutia ndonga wewe. Wewe. Kwa hiyo unamaanisha nini labda kuongea huo upuuzi unaosema? Kwamba mimi na wewe tunatoka au humo ndani kwamba tulikuwa tunafanya chochote? Oya wewe. Wewe umekuja kwa lengo la kuniharibia eh? Kwa lengo la kuniachanisha mimi na mpenzi wangu au unamaanisha nini? Takupiga bichwa la mdomo hutoamini.
Inatosha Gozi. Wewe unataka kuniambia kitu gani? Au unataka kujisafisha ili mimi nisikuone wewe ni muovu? Aliyakuwa nimejionea kwa macho yangu. Mwanamke anatoka ndani kwako na uko na kitaulo. Unataka kuniambia mlikuwa mnafanya kitu gani kama sio mapenzi? Yaani Gozi, wewe si ndio ulikuwa unaniambia unanipenda? Eh? Najuta. Mama yangu mara zote alikuwa akiniambia niachane na wewe, wewe hunifai, nilikuwa nampinga. Gozi, nimekukosea nini? Unanifanyia hivyo? Okay. Kama haya ndo malipo ya upendo wangu kwako. Okay, nashukuru. Asante.
Vai. Vai.
Aya sasa. Ushamalizana na mwanangu. Unasemaje sasa? Uone kama ndio muda mzuri wa kuwa mimi na wewe? Usiwe na haraka. Wewe jifikirie, muda wote utanijibu.
Penzi limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu Limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawala mawazo, mara nataka nimuone yeye tu na nipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu moyo. Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, mbona linaleta tafarani, yani mpaka hatuelewani na marafiki na hata kwa mpenzi wangu.